Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana. Endelea kuwa nasi na sisi tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Mara baada ya kukamilika kwa ile dabi ya wekundu Msimbazi Simba pamoja na Young Africa siku ya Jumamosi, ambapo Young Africa kuibuka washindi wa bao 1-0 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika uwanja wa Mkapa, ambapo kumekuwa na maneno mengi na kila mtu akiongea la kwake, huku wakiendelea kujigamba Young Africa kuhusiana na mchezo ambao utachezwa tarehe 25 na wanatarajia tena kuibuka washindi katika kombe la shirikisho. Lakini katika ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ameweza kuandika hivi: unafika Pemba kutokea airport hadi Kinyasini Wete, Pemba kote barabarani watu wametinga jezi ya mnyama. Wapemba hawajawahi kuhusu au hawajali kuhusu matokeo ya juzi before siku wanajua Pemba ina Simba wengi kiasi hiki aisee. Captain John Raphael Bocco sema na wenzio bro, mtakuja kuua watu kwa makundi siku moja. Naambiwa Dar es Salaam kuna shabiki kajipiga kitanzi huko, halafu ya kwanza mmecheza kama mmelazimishwa au mnadai kitu, mmezinduka second half na wao wakaweka container, mechi ikaisha katika mchezo ambao uliweza kuchezwa siku ya Jumamosi. Wallahi Kigoma tukifungwa naacha hii kazi narudi shamba kulima. Viongozi wanatimiza majukumu yao, mashabiki au washabiki wanajaa kuliko washabiki wao kwa mbali mno. Mimi na tukanwa kutwa kwa kuwapa nguvu nyie, lakini mnaenda kutuangusha. Sioni sababu ya kuendelea na kazi hii kama wachezaji hawajui nini maana ya uzito wa dabi. Wachezaji wao wanajitoa 1000% toka dakika ya kwanza, sisi tunazinduka kushakucha, yani pamekwisha kucha. Kaeni wenyewe mzungumze na thamani ya jezi ya wekundu Msimbazi Simba Tanzania ilindwe kwa ipasavyo. Yalikuwa ni maneno ya msemaji wa timu ya wekundu Msimbazi Simba Haji Sunday Manara, ambapo ameweza kuzungumza kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea katika mchezo ambao ulikwisha kupigwa siku ya Jumamosi. Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa na maoni yao kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukizungumza Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram. Huyu hapa anaitwa Abdu King TZ ameweza kusema wewe ndo unawaponza wana Simba mpaka wanakuwa wanafungwa kwa mdomo wako huo. Hayo ni maoni tu ambayo ameweza kupostiwa katika ukurasa huo huo Haji Sunday Manara baada ya kuandika au kuzungumza hicho ambacho kimeonekana kumkwaza na kumkera. Lakini huyo anaitwa Mwana Masongwe Joni ameweza kusema mimi sijalala usiku mzima wa Jumamosi, ukweli kipindi cha kwanza wachezaji walituangusha. Mwingine anaitwa Modi Masusi ameweza kuzungumza na kusema wanazingua, sisi wengine hatukai kwa raha chuoni, masomo hayapangi kwa kero za utopolo. Mwingine anaitwa Sharo Gangster anasema bora tu waache kazi maana wanakuangusha sana, huku akiendelea kumpongeza Haji Sunday Manara kuhusiana na hicho ambacho ameweza kukizungumza. Lakini huyo anaitwa Tandiko Jiara anaweza kusema kwamba kwa uwezo wa utopolo kuifunga Simba never. Hii game imechezwa nje ya uwanja, haiwezekani Simba wawe wazito kiasi kile. Msako wa mnyama haujawahi kukosa hata goli moja. Mtu anakosa clear chance kabisa kwa defense gani basi ya utopolo kufanya Simba isipate hata goli. Hapana, haingii akilini hata. Uto wenyewe wanafahamu kuwa timu lao ni bovu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo baadhi ya maoni ya watu ambao wameweza kuzungumza baada ya hichi kitendo ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram. Nikimalizia kwa Lugano Mwangama ameweza kusema mimi hadi kesho naamini Yanga walicheza ile dabi nje ya uwanja, ndio maana waliingia geti lisilo rasmi, Nyoni kila akigusa mpira anaanguka, wawa na Onyango miguu mizito. Akaweka alama ya kicheko huku akisema Shabalala ndo kabisa mkitegua huo mtego ili kila mtu acheze kwa uwezo wake, utopolo anakufa nyingi sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya Haji Sunday Manara kuandika Katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kutokea katika klabu ya Young African kuwafunga wekundu wa Msimbazi katika uwanja wa Mkapa, ambapo ilikuwa ni dabi kubwa sana na ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa Haji Sunday Manara baada ya kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini kumbuka ameweza kusema wakifungwa katika mchezo wa Kigoma yeye hatakuwa na namna, bali ni kuacha kabisa swala la kuwa msemaji katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku akimsisitizia Kapteni John Raphael Bocco aseme na wenzie kuhusiana na hichi ambacho kimeendelea, kwa kuona mashabiki wengi katika mji ambao wameenda kutembelea kule kisiwani Pemba na kuona watu wengi wakishabikia na kufurahia kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba licha ya kufungwa mabao au licha ya kufungwa katika mchezo ambao walikwisha kuucheza siku ya Jumamosi. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hichi ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukizungumza? Na je, ikitokea kwamba Young Africa wakashinda kombe la shirikisho, Haji Sunday Manara anaweza kuacha kuwa msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba au ni maneno tu kama ambavyo watu wamekwisha kumzoea? Tuandikie mtazamo wako na maoni yako kuhusiana na hichi ambacho nimeweza kukizungumza kwa wakati huu. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Niandikie ushauri wako, nitausoma.